Muna Love ukipita kwenye peji yake ya Instagram sasa hivi amekuwa akiposti video nyingi kuonyesha tumbo lake la ujauzito. Nafahamu hii ni story ambayo sio ngeni kwako kwa sababu tayari tushakuwekea hapa siku kadhaa nyuma kuhusiana na Muna Love kuweka wazi kwamba yeye ni mjamzito. So sasa hivi ukipita amekuwa akiposti karibia kila siku video akifurahia tumbo lake, na anasema anafanya hivi kwa sababu watu wengi walimsema toka kifo cha mtoto wake Patrick kitokee miaka michache nyuma, na wengi wakawa wanamtuhumu yeye kwamba kifo cha mwanae hakikuwa cha kawaida kawaida, kuna namna pengine ilifanyika. Sasa haya ni mambo ambayo yamekuwa akimuuma sana Muna Love, ambaye amekuwa akiwajibu baadhi ya watu kwa kuwatukana pia, kwa sababu ni kama wanamkumbusha machungu. So kwenye moja ya posti ambazo ameweka kwenye hizi video zake za kuonyesha ujauzito ameandika, mtanisamehe yote haya, najivunia imani yangu na huyo Yesu imekuwa ikijibu kwa wakati huu. Mwaka huyo Yesu amejibu kwa familia yangu baada ya miaka mingi na kusemwa sana vitu ambavyo sio kweli, lakini nilimwomba Yesu nipe tu moyo wa kuvumilia yote, kwa sababu wewe pekee ndiye unayejua ukweli. Naomba ukaikumbuke familia yangu na kuwasamehe na unisamehe na mimi mwaka huu, usiniache, ujidhihirishe na wakujue wewe Baba, sio mimi. Niliomba bila kuchoka na miaka ilikuwa inapita, sikukata tamaa. Niliamini siku yangu ipo na imani yangu ilifanya kazi kuanzia kuwa mama na familia, na leo hii huyu Yesu akanikumbuka, nitaitwa mama tena. Kwa kuwa sina cha kumlipa, hakuna cha kufanya ili kiwe kama shukrani zaidi ya kumsifu na kumtangaza duniani kote kuwa Yesu ni jibu la kweli ukimwamini. Kama wewe ulikata tamaa, ni kuombe usichoke, usikate tamaa, wakati wako unakusubiri, ni muda tu. Rudi kwa Mungu wako, anza tena kwa imani, utaona majibu yako. Huu wimbo natamani na siku nazaa waniwekee ni wimbo wangu wa mwaka nao. Yesu niseme nini mimi, asante Baba. Ameweka emoji hapa za machozi nyingi sana. So ukiisikiliza hii caption yake, hiki ambacho amekiandika, anasema kwamba watu wengi walimsema vibaya, wakampakazia mpaka mambo ambayo sio ya kweli, lakini anaamini Mungu wake ndiye ambaye alikuwa anaujua ukweli. So alimuomba sana Mungu alao siku moja aje kuitwa mama tena baada ya kumpoteza mtoto wake wa kwanza Patrick, na finally amepata ujauzito baada ya miaka kadhaa kupita. Anasema kumbe alikuwa anapitia kipindi kigumu mbali na masimango huku mtandaoni, yeye kilio chake kilikuwa ni kuweza kuwa mama kwa mara nyingine tena. So ndo hivyo. Sasa hivi ukipita kwenye peji yake ya Instagram amekuwa na post video nyingi sana akijirekodi na tumbo lake, kusherehekea, kufurahia, kuonyesha kwamba mambo yamekuwa vile ambavyo aliomba, au sio? So hongera sana kwake kwa kuweza kutarajia mtoto, manake ni kuwa anaenda kuwa mama kwa mara nyingine tena. Una mtazamo gani kwenye sehemu ya comments hapo? Mimi naitwa Chris Favors. Nikukumbushe pia kutembelea website yetu kupitia www.sns.co.tz na hapa YouTube make sure umesubscribe kwa taarifa nyingine kila wakati.
Get in the know, come on and get